Yupo mtuliza dhoruba katika kila jambo ambalo unalipitia. Kwenye maisha ya kawaida, kila mwanadamu ana dhoruba yake ambayo inamsibu kwenye maisha, au ana changamoto ambayo huwa anapitia. Hata wachungaji kuna changamoto ambazo wanapitia kama wanadamu. Lakini pamoja na hizo changamoto, yupo ambaye anaweza kutuliza hizo dhoruba kwenye maisha yetu. Bwana Yesu sana. Na tuangalie tafsiri fupi tu ya neno dhoruba. Tunasema dhoruba ni machafuko, vita au changamoto anazokutana muumini au mwamini katika maisha yake. Dhoruba ni machafuko, vita au changamoto anazokutana huyu muumini katika kukua kwake. Watumishi wa Mungu, kila mmoja amekuja hapa kwa sababu kuna wito maalum wa Mungu ambao ulimwita. Lakini pamoja na kusema tumeitwa na Mungu, ziko changamoto ambazo zipo katika ulimwengu, na kila mmoja ana changamoto yake. Changamoto alionayo mchungaji Kabonge sio changamoto ulionayo wewe. Changamoto ulionayo wewe sio alionayo mtu mwingine. Kila mmoja na ya kwake na zinatofautiana. Bwana Yesu sana. Maandiko nasema Mungu anampa mtu jaribu ambalo anajua hili analiweza. Kwa ile changamoto ambayo Mungu ameiachilia ndani yako, wakati mwingine ameiachilia kwa sababu anajua wewe unaweza. Kitabu kile cha Marko sura ya 4, Marko sura ya 4, Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka ule wa 41. Maandiko yanasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakaacha mkutano, wakamchukua vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Na naye Na tuvuke twende ng'ambo. Lakini katikati ya safari maandiko yanasema akafanyaje? Akalala. Kuna kitu cha kutafakari sana. Mungu ametuleta kwenye huu wokovu, lakini kuna nyakati tunapenda kusema Mungu ameniacha. Lakini kweli Mungu amekuacha? Hapana. Maandiko yanasema yule aliyemwendea kwanza, inaonekana alikuwa ni kwenda kwa Yesu. Anakwambia, Mwalimu, hata huoni kwamba tunaangamia? Maana lugha ambayo inatumika ni kama mtu ambaye alikuwa yuko juu yake kidogo. Akamwambia, huoni kwamba tunaangamia? Lakini maandiko yanaendelea kueleza kwamba Yesu akaamka usingizini, akaomba, upepo ukakoma bahari. Na maandiko yanasema kukawa shwari kuu. Watumishi wa Bwana, kwenye safari ya wokovu Wakati amepumzika, ndio mmoja ambaye ni kimbelembele akasema, hapana, safari hatukwenda peke yetu, yupo mtu alianzisha safari, twende huko. Wakaenda. Na hivyo hivyo hata leo Kristo anataka kuona vitu vingi vikitokea kwenye maisha yetu. Changamoto ambayo tunapitia, anataka kuona, je, tunamuelewa? Katika hizo changamoto tunaelewa kama Mungu yupo? Katika hiyo shida tunaelewa kwamba Mungu yupo, au tunafika mahali tunalalamika? Ukisoma kitabu kile cha Luka sura ya 9, nikipata mtu mwenye Biblia atanisaidia sana. Zangu Mtui, nisaidie kusoma hapo. Kitabu cha Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20.
Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwako pamoja naye, akawauliza, "Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?"
Ndio.
Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Yes. Anawauliza watu wananinena mimi Yesu kuwa ni nani? Sasa leo anatuuliza kanisa, unamwelewa Yesu kama nani? Wengine wanasema huyu inawezekana ni yule Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema Yohana hapana, huyu atakuwa ni yule nabii Eliya. Wengine Eliya mbona hakufanana na huyu? Huyu atakuwa ni nabii wa kale. Wengine wanasema hapana. Lakini anauliza swali, je, ninyi? Manake anatuuliza mimi na wewe, mnanifahamu mimi kama nani? Anasema Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Ukiendelea kusoma pale anasema heri yako wewe Petro, manake haya hukufunuliwa na mwanadamu, lakini ni Mungu amekufunulia. Heri yako. Sasa changamoto ya Wakristo wengi leo hatumuelewi huyu Kristo tuliyembeba. Tunafikiri ni mtu wa kawaida tu, ni kama mtu fulani. Kristo hafananishwi na kitu chochote. Na ndio maana utaona leo watu wengi wanahama mpaka makanisa, wanasema mimi naenda kwa mchungaji fulani, naenda kwa nabii fulani, akidhani ya kwamba huko ndio kwenye muujiza. Ni kwa sababu bado hajamfahamu Kristo ni nani. Amen. Hajafahamu uwezo wa Kristo kwenye maisha yake. Hajafahamu nguvu ya Kristo kwenye maisha yake. Kwa anasema tumuelewe, alitamani tu, anataka tumuelewe yeye ni nani kwenye maisha yetu. Tunapopitia changamoto tumuelewe tuliyembeba ni mtu wa namna gani. Watumishi wa Mungu, yani Kristo kama angekuwa ni wa kawaida, rudia tena, mimi nisingeokoka. Kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye upishi wa pombe, leo napiga gospel, manake huyu mtu sio wa kawaida. Lakini anataka umuelewe yeye ni nani kwako. Ukimchukulia kama mtume atafanya hivyo hivyo, lakini ukimchukulia kama Mungu mwenye nguvu utaona maajabu kwenye maisha yako. Unaposoma kitabu kile cha Mwanzo sura 30, napenda sana ile sura 30, ukianzia mstari wa 37 na kuendelea, pale unakutana na habari ya mtu mmoja anaitwa Yakobo. Maandiko yanasema Yakobo ni miongoni mwa watoto wa mzee Yese, lakini Yakobo huyu alifanya udanganyifu fulani kwa baba yake, akachukua urithi wa kwanza, akatoroka, akaenda mbali kidogo. Wakati ameenda huko mbali, akakutana na ndugu yake Labani. Wakati yuko pale, maandiko yanasema akafanya kazi pale, akaishi pale, lakini siku moja Yakobo akawa anataka kwenda nyumbani. Mzee Labani akasema, hapana, huwezi kwenda. Kwa kipindi ambacho umenitumikia, nimeona mafanikio makubwa kupitia wewe. Sasa wewe sema tu unataka nikupe nini? Maandiko yanasema Yakobo akasema kwamba Yesu asifiwe sana. Yeye ana uwezo gani au namna gani wanaweza kukabiliana na changamoto? Nimesema kuna watu ambao wakimaliza kupitia changamoto wanatafuta njia ya mkato. Kwa hiyo vile ambavyo tunavitegemea tunapopitia changamoto, wakati mwingine sio solution ya kufika kwenye hatima. Leo kweli utapewa kitu fulani kitakusaidia, lakini hakitamaliza tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie asubuhi, watu wengi leo wanatafuta miujiza. Nenda kwa fulani, nimesikia kuna miujiza. Lakini nataka nikwambie, hakuna muujiza mahali popote. Muujiza unatengenezwa na wewe mwenyewe. Narudia tena, hakuna muujiza mahali popote utaupata, ila muujiza wa kwanza unaanza kuutengeneza wewe. Hiyo ni kimaandiko kabisa. Utaona namna ambavyo Yesu alifanya mambo makubwa, lakini wote ambao walitendewa walikuwa na kiu na shauku ya kumwona huyo Yesu. Amen. Walikuwa na kiu, ile shauku ya ndani. Yesu anawatokea, anatenda kwa huyo kwa sababu ameona ile shauku ya ndani. Kitabu kile cha Luka, Marko sura ya 10, saidia hapo. Marko sura ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Kuna mtu hapa atatufundisha kitu. Uone namna ambavyo Kristo huwa anatenda kazi kwenye mioyo ya watu.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Ameketi kando ya njia.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Yes.
Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini?
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yes. Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Yes, hapo.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yes. Enenda zako, imani yako imekuponya. Huyu jamaa alipitia mateso mengi, alipitia adha nyingi, lakini alisikia tu ya kwamba jamani, nimesikia Yesu leo anapita hapa. Pamoja na upofu wake, maandiko anasema akaanza kupiga kelele, E Yesu mwana wa Daudi unirehemu, E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maana yake changamoto yake yeye alijua solution yake ni kwa Yesu. Shida yake yeye alijua majibu yapo kwa Yesu. Akasema unirehemu, lakini maandiko yanasema wengine akasema, wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Ni kweli kwenye shida yako kuna watu watatoka. Akasema, kwa hili usiseme, huoni hata aibu. Lakini nataka nikwambie, chochote ambacho unakipitia, kama utakwenda kama Bartimayo, neema ya Mungu bado ipo kubwa. Kajamaa kakapiga kelele, hakakuacha kupiga kelele, yani wananyamazisha. Yani ninavuta picha yamkini atakuwa wanamziba mpaka na mdomo, wewe nyamaza bwana, acha kupiga kelele. Lakini wakamwambia mwacheni. Afu anauliza swali, wataka nikufanyie nini? Muujiza upo ndani ya mtu, lakini ni kuelewa namna gani unaweza kupokea huo muujiza. Kajamaa akasema, Bwana wangu, mimi shida yangu ni moja tu, sitaki vitu, lakini nataka kuona. Yesu anambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Hakumpa vitu, lakini imani aliyoenda nayo kwa Kristo ilimsaidia yeye akapokea uponyaji. Wapendwa, ulimwengu ambao tuko nao tutasikia mengi, lakini katika mengi lazima tujenge imani kwa Kristo. Ni lazima tukabiliane na zile changamoto kwa kumwendea Kristo, kama ambavyo hao wanafunzi walimwendea Yesu, wakasema, wakakumbuka kwamba yupo Yesu.
Sio mwisho wa tatizo. Unaweza ukamweleza mtu badala ya kuinuka ukaendelea kulia zaidi. Maana si kila mtu ambaye utamweleza jambo lako atalichukulia kwa ukubwa kama Yesu ambavyo analichukulia. Kuna mwingine unaweza ukamweleza jambo lako ikawa sehemu ya umbea mtaa mzima. Sasa yule fulani unamjua anapitia moja mbili tatu. Hey, hey, hey. Hao ni wanadamu. Na kitabu cha Yeremia kimesema vizuri. Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 5 anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye amemwacha Mungu, yani hana Mungu ndani, lakini tegemeo lake ni kwa mwanadamu. Anasema amelaaniwa. Lakini ukiendelea sema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Tegemeo lako ni nani? Wanadamu wana mwisho. Kwa Yesu anapotoa hii hadithi anataka kutufundisha kanisa namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto. Tunapopitia ile shida kubwa ambayo inakusumbua, unakabiliana nayo vipi? Mweleze Yesu. Mweleze Yesu. Changamoto zipo, lakini tunaye Yesu wa kumweleza haja za mioyo yetu. Anasema leteni hoja kamili. Tunaye. Tunaye. Hata leo yupo. Anataka mtu anayepeleka hoja kamili. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Ulimwengu umeharibika, lakini Yesu bado yupo, anatafuta watu wanaokubaliana kabiliana na changamoto kwa mtazamo sahihi. Usikabiliane na changamoto kwa mtazamo usio sahihi, unaweza ukapotea kabisa. Lakini ukijenga imani kwa Mungu ya kwamba hata hili Kristo analiweza, maadamu aliniokoa, basi ana majibu ya maisha yangu, atatenda. Tunazo shuhuda nyingi ambazo Kristo ametufanyia kwenye maisha yetu. Alituvusha ambao kibinadamu ilikuwa ni ngumu kuvuka, lakini Yesu alituvusha. Ni kwa sababu tulikabiliana na changamoto katika mtazamo ambao ni sahihi mbele za Mungu. Kwa tukimwelewa Mungu, tukajua namna ya kukabiliana na changamoto. Unapopata changamoto, sehemu ya kwanza ya kwenda kulia ni wapi? Ni kwa Mungu. Usilie kwa watu, watu hawana majibu. Amen. Watu hawana majibu kabisa. Ni mfano yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Yule mwanamke alililia watu, lakini ikafika mahali watu wakasema inatosha. Hao ni wanadamu. Wakamwacha peke yake, akaanza kuhangaika, hana msaada, watu wamemtelekeza. Ni kawaida ya
Rebosaka, riapakata, riporoko, riamakata, kwa jina la Yesu, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya. Rabasaka, rimo, riakataya, oria baba, rinomokata, rebosaka. Hakuna alienda kwa Yesu akabaki kama alivyo. Wote waliyemkimbilia aliwapa neema mpya. Pokea. Yes. Pokea, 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 pokea hiyo neema mpya, hiyo neema mpya, hiyo neema mpya. Changamoto zako Yesu anazijua. Pokea kwa jina la Yesu. Lakataraboseka, rimosakatayaba, werabasaka, wemamamamasaka, ripo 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 ripo, riakatayaba. Kila msiba kwenye maisha yako ninatangaza neema mpya, ninatangaza neema mpya, ninatangaza neema mpya, ninatangaza neema mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabasakataya, ripo Roho Mtakatifu ni wewe.
Ninatangaza neema mpya kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Neema mpya, neema mpya, neema mpya, neema mpya. Roho Mtakatifu, fanya operation wewe. Roho wa Bwana, fanya operation wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema mpya ya kufunguliwa tena, neema mpya ya kuinuliwa tena, neema mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Karabasakataya baba. Ribosakataya. Ribokata baba baba base. Ribokota yabasaka. Ramasaketeye. Ribosata yamakata. Robosaka. Rindereboseketeya. Rabosakataya. Rebosakataya boseke. Roho Mtakatifu ni wewe Bwana. Roho Mtakatifu ni wewe Yesu. Kumbe ni wewe unayetenda mambo ya ajabu. Rabashakataya. Ridoboseke. Riakatebosataya makata. Ninaachilia neema mpya Bwana. Ninaachilia neema mpya Bwana kwa watu wako. Neema mpya, neema mpya, neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwenye maisha yako, pokea neema mpya. Neema ya kukombolewa tena, neema ya kufunguliwa tena. Yaliyokuwa magumu kuanzia leo. Lakataboshakata ripoposheketarababasu rabashekatayaboseka rabashaka rabashekete rabosakata rabashekate. Hatuna tumaini lingine ni kwa Kristo tu.
Wenye kuelemewa na mizigo
Nitawapumzisha. Yesu anajua shida yako. Raba rebo shaka.
Uliulizia maji wakati wa ukame,
Asante kwa sababu umezungumza na mioyo yetu. Neno hili endelee kusema na mioyo